Ndugu zangu, marafiki zetu wa chama cha Safina, kiongozi wa chama cha Safina rafiki yangu mzee wetu Jimmy Wanjigi, makamu kiongozi wa chama cha Safina wakili Willis Otieno na wajumbe wote wa mkutano mkuu wa chama cha Safina, salamu za solidarity kutoka kwa chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, chama cha pili kwa ukubwa nchini Tanzania. Leo ni siku ya furaha. Napenda nichukue nafasi hii kumshukuru sana kiongozi wa chama cha Safina Mheshimiwa Jimmy Wanjigi na makamu wake wakili Willis Otieno kwa kutualika kuwa mgeni wa heshima kwa niaba ya chama chetu kwenye mkutano mkuu wa chama chenu cha Safina. Nataka nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa kutimiza miaka 30 ya uwepo wa chama chenu. Chama chenu ni chama rafiki na chama chetu ambacho ni chama kikubwa cha pili hapa Tanzania, pengine cha kwanza kuliko hata CCM ambayo inatumia dola kuendelea kubaki madarakani. Nilitamani sana siku ya leo niwe na nyie Nairobi kwenye mkutano mkuu wa chama chenu, kwa sababu mimi ni nusu Mkenya nusu Mtanzania, kwa sababu nimesoma Kenya, elimu yangu ya shule ya msingi na mpaka sekondari. Nimeshindwa kuwa na nyie kwa sababu nchi yetu iko kwenye utawala wa kidikteta chini ya Rais Samia, iko chini ya serikali ya kidikteta. Haturuhusiwi kusafiri nje ya nchi. Mimi niko Tanzania, siruhusiwi kutoka kwenye mipaka ya Tanzania. Viongozi wote wa chama chetu, sekretarieti ya chama chetu, wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu, wajumbe wa mkutano mkuu hawaruhusiwi. Tumewekwa kwenye gereza kubwa la wazi kama Wapalestina wanavyowekwa kwenye gereza kubwa la wazi. Hatuwezi kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo imesababisha nishindwe kufika kwenye mkutano mkuu wa chama chenu physically. Lakini nalazimika kutuma salamu zangu kwa njia ya mtandao kuambia kwamba tuko pamoja. Nchi yetu iko katika wakati mbaya sana chini ya Rais Samia kwenye udikteta mkubwa. Tuko pale ambapo Wakenya mlikuwa mwaka 1992 chini ya uongozi wa Rais Moi. Watu wanatekwa, watu wanapotezwa, watu wanauawa. Viongozi wa upinzani, kiongozi wetu Wakili Tundu Lissu alipigwa risasi 16, leo amefunguliwa kesi ya uhaini, treason ya uongo, kwa sababu Rais Samia anamuogopa, anaogopa kushindana naye. Chama chetu kimezuiliwa kuingia kwenye kampeni za uchaguzi za mwaka huu, kampeni ambazo CCM wanajipitisha wenyewe kwa kutumia vyombo vya dola. Kwa hiyo tuko kwenye mapambano makali, lakini nataka niwahakikishie kwamba tutashinda kwa sababu tunaungwa mkono na Watanzania. Kwa ndugu zangu wa Safina, napenda niwapongeze sana kwa kutimiza miaka 30. Wakenya mmepiga hatua kubwa kidemokrasia. Nyie ni watu ambao tunajifunza kutoka kwenu. Mmekuwa role models kwa siasa za East Africa na Afrika nzima. Kenya ni nchi kiongozi kwa demokrasia, kwa mahakama huru. Sasa nyie hamko tena kwenye vita ya watu kutekwa, watu kupotezwa, watu kuuawa. Mko kwenye vita ya kiuchumi, ya ukombozi wa uchumi ambao mnapigania, na kiongozi wenu Jimmy Wanjigi amekuwa mstari wa mbele kupigania vita ya uchumi, kuhakikisha kwamba vijana wa Kenya wanapata kazi, wanapata fedha, wanapata ajira. Uchumi wa Wakenya unatumika kwa ajili ya kuendeleza Wakenya. Tunataka tuwapongeze kwa hatua hiyo. Tunaomba tuendelee kushirikiana, tunaomba tuendelee kuwa marafiki, tuunganishe nguvu. Nyie mkitetereka kidemokrasia, Afrika nzima itayumba kidemokrasia, kwa sababu Kenya imekuwa mfano mkubwa sana kwa nchi zote za Afrika.
Kwa namna ya kupigania demokrasi. Ukiangalia yanayoendelea Uganda chini ya Yoweri Kaguta Museveni ambaye amekaa madarakani kwa zaidi ya miaka 30, ukiangalia yanayoendelea Rwanda, ukiangalia yanayoendelea Burundi na nchi nyingine nyingi, lakini Kenya imekuwa mfano wa namna Wakenya walivyopigania demokrasia yao, na sasa wako kwenye vita kubwa ya kuhakikisha uchumi wa nchi yao unatumika kwa ajili yao. Najua mtafanikiwa kupitia chama rafiki, chama cha Safina ambacho kinaongozwa na kiongozi mwenye maono makubwa, kiongozi mwenye weledi, rafiki yetu Jimmy Wanjigi. Tuendelee kuungana mkono, tunawaomba mtushike mkono kuhakikisha tunatoka kwenye utawala huu wa kidikteta, ili siku moja Afrika ya Mashariki, Kenya na Tanzania tuwe tumeunganisha nguvu. Wakenya wawe na uwezo wa kumove freely kuja Tanzania kufanya shughuli zao, na Watanzania wawe na uwezo wa kuwekeza Kenya free bila shida. Hayo yatawezekana pale ambapo vyama hivi vitaungana. Tanzania bado kuna fursa kubwa sana za kiuchumi, fursa za kilimo, fursa za kuchimba madini, fursa za utalii, fursa za uvuvi na fursa nyingine zote. Tuna uwezo wa kuunganisha nchi hizi mbili vizuri kabisa na tukatengeneza uchumi mkubwa kwa bara letu la Afrika na Afrika ya Mashariki, kama vyama vyetu cha Chadema na chama cha Safina wataendelea kuwa marafiki na wote wafanikiwe kuingia madarakani. Sisi tuko kwenye njia ya kuhakikisha tunaingia madarakani. Tushikeni mkono, tuungeni mkono, muwe pamoja na sisi bega kwa bega kuhakikisha tunabadilisha hali inayotukabili Tanzania. Lakini nataka niwapongeze kwa mara nyingine na watakia kila la heri kwenye mkutano mkuu wenu, mkutano mkuu wa kuadhimisha miaka 30 ya uwepo wa chama chenu. Sio jambo dogo. Miaka 30 ni umri wa mtu mzima. Mwenyezi Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu awaongoze, amuongoze kiongozi wenu Jimmy Wanjigi kuhakikisha Kenya inakuwa mstari wa mbele kuonesha mfano kwa nchi za Afrika ya Mashariki na Afrika kwa ujumla, namna ya kupigania demokrasi, namna ya kupigania uhuru wa watu, namna ya kupigania maendeleo na namna ya vijana kuwa na uelewa mkubwa wa kielimu, wa kiuvumbuzi na wa kiutafiti. Asante sana, Mungu awabariki na wasalimu kwa salamu za chama chetu za People's Power Solidarity from Tanzania. Mungu awabariki sana, asanteni kwa kunisikiliza.